بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikiwa leo ni usiku wa kuamkia tarehe 22 katika mwezi wa Jumada al-Akhir mwaka 1446, tukiendelea katika kitabu chetu Al-Minzaru fi bayan kathir min al-akhta' shai'a لمعالي الشيخ سالم عبد العزيز ابن محمد آل الشيخ حفظه الله تعالى. Katika wiki iliyotangulia tuliishia akhtau fi tahara. Kwanza hapo akhtau fi tahara, makosa katika kujitahirisha au kujisafisha. Qala Sheikh حفظه الله تعالى: أولا التلفظ بالنية عند الشروع في الوضوء. التلفظ بالنية عند الشروع في الوضوء ni kutamka nia wakati mtu anapoanza kutawadha, kutamka ile nawaitu an atawadha wanaosema wao. Sahili ni jambo la makosa. Qala Sheikh hafidhahullah, la yasughu ay la yajuzu, haifai, lianna niyata mahalluha alqalbu, kwa sababu nia mahali pake ni moyoni. Watalaffudhu biha lam yaf'alhu nabiyuna wa qudwatuna, na kutamka kwa nia hiyo hakufanya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na kiongozi wetu. Sasa ni jambo ambalo watu wamelizua. Sasa hakuna kutamka nia. Waniyatu shar'iyya, na nia ya kisheria, an yaquma biqalbi almutawaddi anna hadha wudhu'un lis-salah, na nia ya kisheria iwe katika moyo wa yule mwenye kutawadha kuwa udhu huu na utawadha kwa ajili ya sala, au limashi almushaf, au kugusa msahafu na tawadha kwa ajili ya kuushika msahafu, au lirafi alhadathi au nahwi dhalik, au anatawadha kwa ajili ya kuondoa hadath, ima ni kubwa ama hadath ndogo na mfano wake. Fahadhi hiya nia, hii ndiyo nia. Faniyatu qasdul qalb lilibada, nia ni kukusudia moyo kwa ibada, moyo kukusudia ibada fulani, hiyo ndio nia. Wanabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatha ala an tuftataha ibadatu alwudu bitasmiya la ghairu, na mtume wetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuhimiza na akatukokoteza tuanze kwa ibada yetu kwa kutawadha. Yani akatuhimiza wa Nabii sallallahu alayhi wasallam hatha, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza an tuftataha ibadatul wudu, mtu kuanzia ibada yake kwa kutawadha, bitasmia, kwa kusema bismillah, la ghairu, si kitu chingine. Sasa kusema bismillah si katika nia. Fabibtidauhu bijahri binniya mukhalifun lima ashara ilayhi wa amara bihi. Fabibtidauhu Asema kwa kuanza bijahri nia, kwa kudhihirisha nia, kwa kuisoma nia kwa sauti. Mukhalifun, inakwenda kinyume lima ashara ilayhi wa amara bihi, kwa yale ambayo aliyoyaashiria na akatuamrisha kwayo. Sania mahali pake ni moyoni. Kila ibada nia ipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam sema innamal a'malu binniyat, hakika si linginelo matendo huzingatia nia, lakini nia inakuwa ndani ya moyo. Sasa kutamka nia ni katika jambo la makosa, ni katika jambo la uzushi. Na hili jambo kusema la ukweli, watu wengi sana limewaingia likawatatiza. Mtu anaswali na imamu, anafika katika rakaa ya mwisho pale anakumbuka, mimi sijaleta nia, anavunja swala yake, anaanza tena upya. Waona ule ujinga ulivyoenea kwa baadhi ya Waislamu. Sania mahali pake ni moyoni. Thaniyan, katika kosa la pili la kujitahirisha, adamul inayatu bilwudhu'i wal ghusl, asema kutoipa kipaumbele kutawadha na kuoga, yani kuto adamul inayatu bilwudhu'i wal ghusl shar'i, kutoipa kipaumbele kutawadha na kuoga kisheria, watasahul bitatahuri, na kuzembea na kufanya uzembe katika kujitahirisha, wa bimaarifati ahkami tahara, na kujua hukumu za kujitahirisha. Ikawa mtu haipi kipaumbele jambo la kutawadha, halipi kipaumbele jambo la kuoga la kisheria, anakuwa ni mwenye kuzembea katika kujitahirisha na kufahamu hukumu zile za kujitahirisha. Wa hadha min al-umuri allati yanbaghi lilmuslimu ijtinabuha, asema hadha, na hii min al-umuri, ni katika mambo allati ambayo yambaghi lilmuslim ijtinabuha, inapaswa au inatakiwa kwa Muislamu kujiweka mbali, kujiepusha. Hii si sifa nzuri kwa Muislamu kuwa hivi. Fa inna at-taharata wal-wudhu'a wal-ghusla shartun li sihhati as-salat min al-muhdith. Asema hakika kujitahara, kujitahirisha na kutawadha na kuoga ni sharti ya kusihi kwa sala kwa yule mwenye kuwa na hadathi kubwa au ndogo. Ikiwa mtu ana hadathi ndogo lazima atawadhe ndio aswali. Ikiwa mtu ana hadathi kubwa lazima aoge ndio aswali. Sasa hakika kujitahirisha na kutawadha na kuoga ni sharti ya kusihi kwa sala kwa yule mwenye hadathi. Waman tasahala biha lam tasihha salatuhu, na yule ambaye atakayezembea haitusihi kwake sala yake. Litafritihi biwajibin wa shartin, kwa kuwa mzembe katika jambo la wajibu na jambo la sharti. Sasa lazima mtu awe na inaya, aipe kipaumbele jambo hili. Na niko wazi, yani mtu aipe kipaumbele. Ikiwa mtu ametoka na mkojo, amekwenda haja kubwa, ni lazima atawadhe ndio aswali. Akija kiswali vile vile vile, swala yake ni batil. Hata kama alikuwa yuko msikitini ameketi, katika tumbo la msumbua, akaenda haja kubwa haja ndogo, ule udhu ushavunjika, akaamua tu akosha miguu yake tu, akaja kaswali, swala yake ni batil. Au mtu ana janaba alafu akaamua tu aswali vile vile, swala yake ni batil. Sasa lazima watu waipe kipaumbele jambo la kujitahirisha, jambo la kutawadha na kuoga. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam ila Qait ibn Sabira radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba huyu Laqit, asbi alwudu, Eneza udhu katika viungo vyako, eneza udhu katika viungo vyako. Akhrajahu ashabu sunan wa sahahu Ibn Khuzaimah. Wa fi sahihain wailul aqabi minan nar. Mtume sallallahu alayhi wasallam sema wailun lil aqabi minan nar, ole wao na moto kwa visigino vile visiopata maji, makameo makali kwa visigino kuchomwa na moto ikiwa havitapata maji. Wailul aqab minan nar, ole wao kwa vile visigino ambavyo vitachomwa na moto. Hapa vimetajwa nini? Al-aqab. Wadhālika li'annaha mawdi'un, hii ni sehemu rubama yunsa, huenda mtu akaisahau. Fadalla, ikafahamisha ala anna ghayr al-aqab mithluha fil hukmi, ikafahamisha kuwa isiyokuwa kisigino mfano wake ni katika hukumu hii hii. Ikiwa kisigino kimekujwa kisipooshwa sawa sawa, mtu atakwenda chomwa, mtu akiacha mkono pia atakwenda adhibiwa. Ndio akasema shaka sema fadalla ala anna ghayr al-aqabi mithluha fil hukmi, ikafahamisha kuwa isiyokuwa kisigino ni mfano wake katika hukumu. Fawajaba isbaghu al-udhu'i ala a'dha'ihi, ikawa ni jambo la lazima mtu kueneza maji katika udhu wake, mtu kueneza maji kueneza maji ya udhu katika viungo vyake vyote, kueneza maji ya udhu katika viungo vyake vyote. Wa huwa an yu'ammamaha bilma'i kullaha, ni aeneze kwa maji viungo vyake vyote. Illa ra'sa fa innahu yujzi'uhu mashu aktharihi, isipokuwa kichwa kinatosheleza kukipangusa tu kwa wingi wake, ay majmu'ahu mal udhunain, kwa sababu kichwa kinapanguswa pamoja na nini? Na masikio. Lakini viungo vingine ni lazima uvioshe, kila sehemu ingie maji, isipokuwa kichwa ndiyo unakipangusa wingi wake, na unachanganya pamoja na nini? Pamoja na nini? Na masikio. Liannahuma min ar-ra'si, kwa sababu haya masikio ni katika kichwa. Kama thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kama ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema al-udhunani min ar-ra'si, masikio mawili ni katika kichwa. Sasa kichwa na masikio vinapanguswa hivi, havioshwi. Mtu asijifanye hodari akaiwaosha kama tunavyoona leo baadhi ya wajinga sana wale. Na watu wale darasa zatolewa misikitini, khutba zaelezewa na mtu yuasikiza, alafu baadaye anakwenda osha kichwa chake pale, nasema kajitia shampoo pale, kafanya israfu ndoo nzima ya maji osha kichwa. Siende baharini basi kaoshe vizuri, baharini ukogelea paka utapiki huko. Waislamu si ati hawajui, ni ujeuri. Si hata hawajui Waislamu, wana ujeuri na kutodharau na kudharau tu basi. Lakini mambo alhamdulillah, hata misikiti yafundishwa, kila misikiti ukienda yaelezewe namna ya kutawadha, lakini mtu yasikiza kutoka pale afata mambo yake. Asema fayambaghi lilmuslimi ta'allumu ahkami wudu'ihi. Sheikh Saleh Ali Sheikh hafidhahullah ta'ala, huyu ni waziri sahihi, hafidhahullah ta'ala sema fayambaghi lilmuslimi, inapasa kwa muislamu taallumu ahkami wudu'ihi, inampasa kwa kila muislamu, kwa muislamu kujifunza hukumu ya kutawadha ni jambo la lazima. Wa an yatawadda istihbaban kamila, na awe mwenye kutawadha kwa sunna kwa ukamilifu, thalatha marat, mara tatu. Sunna ni mtu kutawadha mara tatu, muqtadiyan fi dhalika binabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hali ya kumfata katika hilo mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Waliajli an tahsula lahu fadilatu salah, na kwa ajili apate Kwa kutawadha huko fadhila ya sala. Faqad rawa an-Nasa'i wa Ibn Majah biisnadin sahihin an Uthman radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من أتم الوضوء كما أمره الله فالصلوات المكتوبات كفارات لما بينهن. سمى متومه صلى الله عليه وسلم من أتم الوضوء، mwenye kutimiza udhu, bimaana mtu akatawadha akautimiza udhu wake kama amarahu Allah, kama alivyoamrisha Allah, asitawadhe kama anavyotaka yeye, asitawadhe kama anavyopenda yeye, asitawadhe kama anavyoona watu wakitawadha, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatawadha kwa kuiga, kwa kufuata mkumbo tu, wanakwenda tu. Utawadhe kama Allah alivyoamrisha, kama vile alivyotawadha Mtume. Na alhamdulillah, sifa ya kutawadha ipo. Kisha akasema fasalawatul maktubat, sala za faradhi, bimaana akatawadha kama Allah alivyoamrisha, akaswali sala alfajiri, akaswali sala ya dhuhuri, akaswali sala ya asiri, sala ya magharibi, sala ya ishai. Asema kafaratun, hivi ni vifutio, lima bainahunna, kwa iliyo baina yake. Yani subhanallah, akimaliza asubuhi, ikija adhuhuri pale akiswali, katikati yake anafutio madhambi kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri, maana kisha akiswali adhuhuri mpaka alasiri anafutio madhambi. Wal ahadithu fi fadli isbaghi alwudu, asema na hadithi katika fadla ya kueneza udhu katika viungo, wa takfirihi lilkhataya kathira, na kufutia madhambi na kusamea madhambi ni nyingi sana. Sasa Muislamu ajitahidi atawadhe kama alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio atapata fadhila hizi. Vingine ikiwa sivyo, vinginevyo mtu anaandikiwa madhambi. Sasa kutawadha ni ibada, na kutawadha unatawadha mara mbili, mara tatu, mara moja. Imekuja kila kiungo kikitawadha mara mbili, mara tatu, mara moja, isipokuwa kichwa na masikio peke yake. Ukitawadha mara tatu, kichwa na masikio ni mara moja. Ukitawadha mara mbili katika viungo vingine, kichwa na masikio ni mara moja. Haijathibiti kutawadha kichwa mara tatu. Sasa ni kosa lingine, mtu atakana ajitahidi ajue wazi kuwa udhu ni ibada, na hili jambo hili la aqabi hili la visigino, watu wengi sana wanaanguka hapa. Mtu anatawadha haraka, ni mtu mwanzo ni mnono mnono, ni jitumbo kubwa, anashindwa kusimama pale, keti. Sasa kuna wengine mtu anatawadha haraka haraka, akijauka kirukuu, akiangalia hivi apata katika visigino vyake hakuna maji, huyu hana swala huyu. Na wako wengi. Na wengine walivyo waovu, kwa sababu ana ndevu ndevu katika nywele ama katika kichwa, atachukua ile maji ya kichwa aanze kupaka kule miguuni. Hakuna mambo haya, vunja swala ukatawadhe tena. Kuna mmoja nilielezea, mtu alikosa yale maji akachukua mate yake akapaka paka. Yaani nini? Ona ujinga huo, ujinga mkubwa huo. Thalithan, ya tatu, alwaswasatu fil wudu'i, ni mtu kuwa na wasiwasi katika kutawadha. Ni mtu alwaswasatu fil wudu'i, ni mtu kuwa na wasiwasi katika kutawadha. Biziyadati adad alghasalat, biziyadati adad alghusalat ala thalath marrat, kwa kuzidisha idadi ya kuosha zaidi ya mara tatu. Watashkiku bilwudu au watashkuku bilwudu. Alwaswasatu fil wudu'i, asema ni mtu kuwa na wasiwasi wakati wa kutawadha, biziyadati adad alghasalat ala thalath marrat, kwa kuzidisha idadi ya kuosha juu ya mara tatu. Watashakuku bilwudu, watashakuku bilwudu, na kuwa na shaka katika kutawadha. Tuelewane? Sasa ikawa mtu yuko hivyo, na wapo watu wako hivyo, mtu akawa na wasiwasi. Wa hadha min Waswasati shaitan, asema hii ni katika wasiwasi wa shaitan. Warasulu sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, mtume wetu, lam yazid fi wudu'ihi ala thalathi marrat, hakuzidisha katika kutawadha kwake zaidi ya mara tatu. Sasa mtu ametawadha mara tatu baada ya kuwa na shaka, kama thabata fi sahihi al-Bukhari, kama ilivyothibiti katika sahihi Bukhari, annahu sallallahu alayhi wasallam tawadda thalathan thalatha, kama ilivyothibiti katika sahihi Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitawadha mara tatu mara tatu. Lakini tukizungumza mara tatu mara tatu, kichwa na masikio ni mara moja. Akiwa ametawadha mara mbili mara mbili, kichwa na masikio ni mara moja. Wayajibu ala almuslimi tarudul wasawis washukuk, asema ni wajibu juu ya Muislamu kuifukuza na kuiondoa huo wasiwasi na kuwa na shaka, baada tamami wudhuihi, baada ya kumaliza wudhu wake. Ikiwa shamaliza wudhu ikaja, achana nayo, aitupilie mbali. Wa alla yazida ala thalathi marrat, asiwe ni mwenye kuzidisha zaidi ya mara tatu. Daf'an lilwaswasati allati hiya min kaidi shaitan, kwa kuzuilia ule wasiwasi ambao ni katika vitimbi vya shaitani. Shaitani kawaida anakutia wasiwasi. Umetawadha mara tatu, kwambia hujatawadha mara tatu, umetawadha mara moja. Kuna shaitani mmoja aitwa Alwalhan. Alwalhan huu ni shaitani anatia wasiwasi, na kawaida shaitani ni adui, hataki amuone mtu katika kheri, hataki amuone Muislamu katika kheri, anakutia wasiwasi. Rabia, kosa la nne, al-israfu bilmai, ni mtu kufanya israfu katika maji. Kufanya israfu katika nini? Maji. Wa huwa manhiyu anhu, wa huwa manhiyu anhu, na hili jambo limekatazwa, ni jambo la haramu. Liumumi qawlihi ta'ala, kwa kuenea kwa kauli yake Allah alitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, wala msifanye israfu, hakika Allah hapendi wenye kufanya israfu. Na kwa kweli jambo hili watu wengi wanafanya israfu, watu wengi wanafanya israfu katika chakula, katika vinywaji. Nakumbuka kuna wakati mmoja tulikwenda Hafr Batin, walikuja mashehe wengi, na Sheikh Ali al-Haddadi na wengineo, Sheikh Abdullah al-Najmi, Sheikh Khalid Dhuferi na wengine wengi sana walikuja pale. Sasa ile sahani yao ni kubwa sana kama ile margedi ile sinema margedi imekiwa. Yani ile nyama ni nyingi zaidi kuliko ule mtele ule. Wale waligusagusa tu. Sisi huku wengine huku tukiwekewa watu watatu watatu. Kuna ikhwa kutoka Tanzania, mmoja kutoka Mtwara, kwa soma Ul Qura, mwingine nadhani iko Siddiq Abu Fudhaili yule Fudhaili Arusha kule. Israfu bana, chakula cha bakia. Subhanallah, mtu yuala nyama hapo yuiangalia hapo. Sasa kule subhanallah. Sasa haifai mtu asifanye israfu, atupe chakula. Hata kawaida wanafunzi akiingia mat'am pale achukue chakula cha ziada, pleti moja labda kama riali 10 au riali 12, mtu ananunua karibu tatu, anazimimina kwa wakati mmoja, mtu anakula alafu anaacha. Wengine kuku akilala hamli. Si mtihani huo. Taka kuku fresh yule ashachinjwa yale, akiwa shalala tena friji hamli. Sisi ya makuku tunanunua buchero wale siku ngapi? Sasa haifai israfu. Wa fi maana al-umumi hadithu, asema wa fi maana al-umumi, na katika maana ya kuenea hadithu Saad, ni hadithi ya Saad, hina marra bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompitia, wa huwa yatawaddau, na yeye alikuwa kitawadha. Faqala lahu, Mtume akamwambia Saad, La tusrif fil ma, la tusrifi fil ma'i, usifanye israfu katika maji. Mtume akamwambia hivyo. Faqala, sahaba akamwambia Saad, wa hal fil ma'i israfun, na je katika maji kuna israfu? Ona, maji ni israfu. Qala na'am, Mtume akamwambia ndio. Wa in kunta ala nahrin jarin, hata kama wewe uko katika mto wenye kwenda, wenye kupita, hata kama katika mto usifanye israfu. Rawahu Ahmad. Leo sisi mtu aosha mkono mmoja ndoo nzima ya maji, mkono, mguu, nini kitoka hapo, ndoo karibu 6 za maji. Jamaa watu wanaosha pale ndoo za maji pale, tutafungua feregi ile, osha mikono ile, fungua wote ile, osha uso kwa maji yamwagika, wasiwasi huo. Hai, wallahi kuna mambo ya kusikitisha katika misikiti. Kuna misikiti hapa hapa kama pale Pakistani, nadhani pia Masjid Nabawi zimewekwa hizi, pia ni israfu. Pakistani pale ukiingia Masjid Luta pale, Rashid Luta ukiingia pale, umeshaingia msikiti ule Pakistani. Sasa ule msikiti ulijengwa kitambo ule. Ule msikiti ukiingia katika kutawadha kuna sehemu ambazo wakilia na kuna sehemu ambazo watawadha kwa kusimama. Nadhani wamebadilisha baadhi ya mifereji kwa kama hii. Na iko mifereji mingine ya kitambo. Wabofa tu hivi pa. Ikiwa tawadha ile kisuna ile bila israfu, utamaliza yale maji bado. Pia hivi kaingiza mpaka mwana ukiza ndani maji yamwagika tawadha. Wamaliza ushamaliza bado maji yatoka mpaka ijikate yenyewe. Ona sasa. Sasa hii ni israfu. Fadhali hivi hivi kidogo waweza kayafunga. Kule uyafungi. Sasa kuna wengine hoja, kuna mwingine mtu anaweza kaona israfu, sasa mtu akatulia pale akasubiri mpaka nini? Atajaribu jingine sasa. Lakini kuna wengine akimaliza huyo enda zake. Na kule Masjid Nabawi kule nakumbuka nje nje pia iliwekwa hiyo. Sio kama ilikuwa temporary, jamii kutoka kitambo 2017 sija kanyaga mpaka leo. Sasa ni miaka karibu 7. Sasa hii iko pale pia. Pia hii pa yatoka mengi, pa waweza kumaliza kutawadha ukamaliza bado maji yamwagika. Ni israfu. Sasa Mtume صلى الله عليه وسلم asema hata kama uko katika mto wenye kupita usifanye israfu. Sasa kuna watu hivyo, lakini nyumbani kwake hawezi kufanya maji kama vile. Yatia hasara msikitini tu. Ndio hivyo watu kwa hivyo. Kuna watu tabia zao ni hizo. Choo chake hataki kuingia ovyo ovyo, lakini akijisikia ana mzigo mzito aje msikitini hapo. Mwage mzigo wake afu ende zake. Khamisan, kosa la tano, dhikrullahi fil khala, ni kumtaja Allah chooni. Kosa la tano ni kumtaja Allah chooni. Au dukhulu bi shay'in fihi dhikrullah, au kuingia chooni kwa chochote ambacho kuna jina lake Allah. Labda mtu akaingia na msahafu kwa mfukoni, au labda akaingia na adhkar zimeandikwa, au akaingia na pete imeandikwa jina la Allah, au labda saa ndani imeandikwa jina la Allah. Zote hizi haziruhusiwi. Au simu ni mambo mengine. Hii simu si msahafu, milana simu si msahafu. Au zile vile maulama akasema pia ni katika dharura pesa. Kuna baadhi ya nchi wana kama Saudia kuna majina ya Allah, sio la ilaha illa Allah. Sasa pale ni dharura, mtu wewe utampatia nani huko nje? Wadhālika makruhun, ili ni jambo ambalo lachukiza. Fayambaghi lilmuslimi tajannubuhu, inapaswa kwa Muislamu kujiweka mbali na mambo haya, kujiepusha. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, na kutokana na Ibn Umar radiyallahu anhuma asema anna rajulan marra wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabul, kuna mtu mmoja sahaba alipita akamkuta mtume yukojoa. Mtu mmoja alikuwa anapita kwa shughuli zake akamkuta mtume yabul, anakojoa. Fasallama alayhi, akamsalimia mtume. Falam yarudda alayhi, mtume hakuirudisha ile salamu. Rawahu Muslim. Wadhālika lianna radda salam dhikrun, kwa sababu kurudisha salamu nini? Ni dhikri.
Kisha Mtume akaibainisha kwa mimi nimechukia kumtaja Allah wakati siko katika tahara. Hii katika mimbabil faida, ikiona kidhi haja labda msituni kule akapita mtu akakuwa mkuu Abdullah, asalamu alaykum, usirudishe wa alaykum salam. Shughulika na jambo lako, likiisha baadaye ndio salamu mrudishie, kwa sababu wakati ule ni wakati wa kidhi haja. Ndani imeeleka. Sadisan, kosa la sita, mashu rasi akthara min marra, kupangusa kichwa zaidi ya mara. Ndio wale ambao ni mara tatu, mara nne, mara tano huko. Wa hadha mukhalifun lihadi nabii sallallahu alaihi wasallam, asema hii inakwenda kinyume na mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Fa innahu kana yamsahu ra'sahu marratan wahida, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipangusa kichwa chake mara moja, kama thabata fi hadithi Ali radhiyallahu anhu, kama ilivyothabiti katika hadithi Ali radhiyallahu anhu fi sifati wudhu'i nabii sallallahu alaihi wasallam, katika namna ya wudhu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala, akasema wa masaha bi ra'sihi wahida, akapangusa kichwa chake mara moja. Tumeelewana? Sasa kichwa kinapanguswa mara moja. Akhrajahu Abu Dauda wa akhrajahu At-Tirmidhi wan-Nasa'i biisnadin sahihin. Qala Abu Daud, Abu Daud asema ahadithu Uthman as-sihah. Qala Abu Daud, Abu Daud asema ahadithu Uthman as-sihah kulluha tadullu ala mashi ar-ra'si annahu marra. Asema hadithi za Uthman zote ni sahihi, zote zafahamisha kuwa alipangusa kichwa mara moja. Kichwa ni mara ngapi? Mara moja. Hakuna mara mbili, mara tatu, mara nne, hakuna. Sabian, kosa la saba, mashu raqaba, kupangusa shingo. Kupangusa nini? Shingo ile, kuipaka maji ile shingo. Hii ni kumbusha vile vitabu vya zamani kwa tukisoma, sema vijua vile wasalam, mwisho hiyo vitabu vile vinchoro pale kule nyuma, vinchoro kule, shingo haihusiani kabisa. Sasa kuna wengine nasema mashu raqaba, watu wanafanya nini? Wanapangusa shingo zao na kuzipaka maji. Wa hadha min al-akhta, asema hii ni katika makosa. Bal addahu ba'd al-ulama min al-bid'a, bali walihesabu baadhi ya wanachuoni ni katika mambo ya uzushi. Li'annahu lam yathbut fihi shay'un 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu haijathibiti chochote kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Walakin ruya fihi mawdu'at wa munkarat, asema lakini imepokewa hadithi ambazo ni maudhu za urongo na munkar. Wakadhakara baadhi ulama masha rakaba, asema wametaja baadhi ya wanachuoni kupangusa hii shingo. Walakin khafi alayhi anna alhaditha lam yasiha, lakini imefichika kwa wao kuwa hadithi hii haikusihi, si sahihi. Walihadha fa innahu la yushra'u mas'uha, kwa sababu hivyo haije kwa sheria kupangusa hiyo shingo. Wayambaghi tambihu ala dhalik, inapaswa watu kuwazindusha na kuwafahamisha juu ya hilo kuwa shingo haioshwi wala haipanguswi. Siyanatan lishar'i min aziyada, hali ya kuhifadhi sheria kutokamana na kuizidisha, hali ya kuhifadhi sheria kutokamana na kuizidisha. Sa shingo haioshi wala haipanguswi. Labda mtu kuna shingo yake na jasho, basi kabla hajatawadha aoshe shingo yake ama aoge, ndio hivyo. Kuna labda shingo na jasho, aenda kaoge mwanzo vizuri, au aoshe shingo yake vizuri, baadaye ndo atawadhe.
Lakini kuwa tena amefika katika nini kutawadha alafu akafika nini au shingo ni makosa. Thamina, jambo la nane, mashu asfali al-khuffi au al-jawaribi inda al-mashi al-khuffain, kupangusa chini ya hofu, chini ya nini hofu, au chini ya soksi, wakati wa kupangusa katika zile hofu mbili. Tumeelewana sio? Khata'un wa jahlun, asema hili ni kosa na ni ujinga huu. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam masa ala a'la al-khuffi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amepangusa juu ya hofu, kwa sababu apangusa hofu juu yake. Sasa mtu apangusa chini yake, kama rawa Ahmadu wa Abu Dauda wa Tirmidhi Al-Mughira ibn Shu'bah radiyallahu ta'ala anhu qala, Mughira asema radiyallahu anhu, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamsahu ala dhuhuri al-khuffaini, nimemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akipangusa juu ya hofu zake mbili. Sasa kupangusa unapangusa juu. Warawa Abu Dauda an Ali, na akapokea Abu Daud kwa Ali qala, Ali radhiallahu anhu asema, law kana ad-dinu birra'yi lakana asfal al-khuffi aula bilmashi min a'lahu. Asema Ali radhiallahu anhu, law kana ad-dinu birra'yi, lau ingekuwa dini inakwenda kwa maoni, inakwenda kwa rai, lakana asfal al-khuffi aula bilmashi min a'lahu, ingekuwa chini ya hofu ni aula kupanguswa kuliko juu yake. Si ndio hivyo? Kwa sababu chini ndio kukanyaga uchafu, lakini tukaambiwa ni juu, kuonesha wazi kwa dini haiendi kwa rai za watu. Waqad raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala dhahiri khuffaihi, na hakika nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akipangusa juu ya hofu zake mbili. Hivi ndio katika dini yetu kuwa dini ni tawqifia, huwezi kuleta jambo lako, unafuata. Na lao watu hii athari ya Ali radhiallahu anhu wangeidhibiti na kuhifadhi, mambo mengi wangeacha. Lakini sasa watu leo wanakwenda kwa rai zao, wanakwenda kwa maoni yao, lakini dini haendi kwa rai lako, wewe ni kufuata. Min Allahi risala wa ala rasul albala wa alaina taslim, kama alisema Imam Zuhri rahimahullah. Mtume ametufikishia kwetu sisi ni at-taslim, kujisalimisha, kufuata basi. Dini imekamilika, sisi tuongeza. Sasa mubtadi au wale masufi wale, yale yote wanayofanya yale yote ni mambo ya bid'a, wanaongeza katika dini. Hawapi wakati wa salafi walikuwa wakisherehekea na Wakristo katika idi zao? Ni wapi imetokea mambo kama haya? Leo hawa pumbavu wakubwa hawa wanakuja huko wasema hakuna ubaya. Ona, maadamu wao wafanya mambo yao, sisi tufanye maulidi ya Nabii Allah Isa. Bid'a hizo. Sasa dini ni lazima afuate mtume, huna lako, ni lazima ufuate mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala awaambia Mayahudi, fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw, mtakapoamini nyinyi Mayahudi kama walivyoamini hawa masahaba mtaongoka. Sasa lazima tufuate imani ya masahaba. Tasian, ya tisa na ya mwisho, alistinja'u min ar-rih, ni mtu kujitahirisha akitoka na upepo. Tumeelewana sio? Yaani mtu akatoka na upepo, si udushi umetanguka, badala ya kwenda kutawadha anaingia chooni, anakwenda jitahirisha, kama yule alifanya haja kubwa ama haja ndogo. Hili ni kosa. Tumeelewana sio? Allahumma labda mtu uwe na shaka. Maana nyingine inawezekana kama sasa ukishika na ile tumbo la mwarisho ile, akramakumullah jazakumullah, ile la kupeleka gari ukawa huna leseni, saa nyingine uweza ukatoka na upepo ile, Tanzania sema kujamba para kidogo tu, kumbe kutoka uchafu uchafu, maji maji hivi. Sasa yale Lazima uende kule sasa ukajitahirishe. Lakini ya kawaida, mfano unajua wazi tu. Sasa kuna wengine wana tabia kuwa akitoka akitanguka na udhu, kutoka na upepo, lazima aende akajitahirishe. Ndio hapa sema alistinja'u min ar-rih. Ar-rihu laysa min istinja'u. Kutoka na upepo hakuna mtu kujitahirisha kutumia maji kwenda chooni kule. Inama istinja'u min al-bawli wal-gha'it. Inama istinja'u, hakika istinja kutumia maji ni kwa haja ndogo ama haja kubwa. Haja ndogo ama haja kubwa unaenda. Fala yusra'u liman kharaja minhu rihun an yastanji'a laha qabla alwudu kama yaf'aluhu ta'ifatun minan nas. Haikuwekwa sheria liman kharaja minhu rihun, kwa yule atakayetoka na upepo, an yastanjia laha, ajitahirishe kutumia maji, kabla alwudu'i, kabla ya kutawadha, kama yafaluhu ta'ifatun minan nas, kama wanavyofanya kikundi cha watu. Lianna al-adillata shar'iyya lam tarid bilistinja min ar-rih, kwa sababu dalili za kisheria hazija kuja mtu kujitahirisha kwa maji kwa kutoka na upepo. Lianna al-adillata shar'iyya lam tarid bilistinja min ar-rih, kwa sababu dalili za kisheria hazijakuja dalili za kisheria hazijakuja mtu kujitahirisha kutumia maji akitoka na upepo. Wa innama waradat bi anna khuruj ar-rihi hadathun yujibu al-wudu'a, hakika zimekuja kuwa kutoka kwa upepo ni hadath, ametanguka udhu, itamlazimu kwake kutawadha. Hiyo ndio ilikuja. Walhamdulillahi ala taisirihi, na mhimidi Allah juu ya Allah kutufanyia wepesi katika dini yake. Walhamdulillahi ala taisirihi, na mhimidi Allah juu ya wepesi katika dini hii. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, imamu ahli sunnah wal jamaa, asema laysa fi rihi istinja'u fi kitabillah wala sunnati rasulihi inama alayhi alwudu. Hakuna katika mtu kutoka na upepo ni kujitahirisha kwa maji katika Qur'ani, kitabu cha Allah, wala katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa ni kutawadha. Tuelewana? Ni kutawadha. Na lao hili jambo lingekuwa liwe lingepata taabu, watu wangepata taabu sana. Allahu musta'an. Inshallah ukija tukujengia as-salah, sala, tukujengia makosa ya sala ni mengi sana.